Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 23, 2023, siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema DAWASA yaja na mfumo wa kulipa maji kabla ya kutumia. DAWASA yaja na mfumo wa kulipa maji kabla ya kutumia. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 4. Lakini Wazanzibari waitwa kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Wazanzibari waitwa kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Hiyo ni habari ukurasa wa 12. Mashambulizi yaongezeka, yaongezwa Gaza, Afrika Kusini kuitenga Israel. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini vita ya uwekezaji, JK ang'aka USA na China. Hiyo ni vita ya uwekezaji, JK ang'aka USA na China, atoa angalizo kwa viongozi wa Tanzania diplomasia ya uchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyo ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ang'aka USA na China. Hiyo ni vita ya uwekezaji. Lakini mashine maalum ya VVU yazinduliwa. Mashine maalum ya VVU yazinduliwa. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa za ndani za gazeti lako la Nipashe. Lakini mikopo 10% yarejeshwa, PM aonya vikali. Mikopo 10% yarejeshwa, PM aonya vikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe inasema wakuu wa nchi za Afrika Mashariki wateta Arusha. Wakuu wa nchi za Afrika Mashariki wateta Arusha. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye michezo kwenye gazeti la Nipashe kuna nini? Gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema Yanga kurudia ya US Alger kuimalizia Belouizdad kwao, yatamba kuwafunga wenyeji wao nyumbani kama ilivyokuwa. Hao ni Yanga Sport Club dhidi ya Belouizdad. Lakini Kadena asema tupo tayari kuwakabili ASEC Mimosas. Huyo ni kocha wa Simba. Kadena asema tupo tayari kuwakabili ASEC Mimosas. Lakini kwenye habari picha ikionyesha uzinduzi wa jezi ya Simba Sport Club kwa mashindano ya kimataifa, ikiwa wachezaji wamependeza kwa uzi mpya wa Simba Sport Club. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo, lenyewe kwenye habari kurasa mbele inaanza na habari inayosema gari la OCD latajwa kubeba mwili wa aliyeuawa na watuhumiwa. Gari la OCD latajwa kubeba mwili wa aliyeuawa na watuhumiwa. Lakini kuna habari kubwa inayosema hatari wenye TB 27,000 watoweka bila matibabu. Hatari ya wenye TB 27,000 watoweka bila matibabu. JK ataka viongozi wasikilize ushauri. Huyo ni Jakaya Mrisho Kikwete ataka viongozi wa serikali wasikilize ushauri. Lakini Kassim Majaliwa aagiza TAMISEMI irejeshe mikopo ya 10% Januari. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aagiza TAMISEMI irejeshe mikopo ya 10% Januari. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 3. Lakini kuna habari inayosema mapya ya sakata la Mwabukusi. Habari inasema mapya ya sakata la Mwabukusi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenye linaanza na habari ukurasa wa mbele inayosema watu zaidi ya 400,000 wapo hatarini kuambukizwa TB kwa mwaka. Watu zaidi ya 400,000 wapo hatarini kuambukizwa TB kwa mwaka. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini TAMWA yawapa msimamo waathirika rushwa ya ngono. TAMWA yapa msimamo waathirika rushwa ya ngono. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari Biteko, viongozi wa dini unganisheni watu. Huyo ni makamu wa rais, kumradhi, huyo ni makamu wa waziri mkuu Dr. Biteko, viongozi wa dini unganisheni watu, awataka wajenge umoja, upendo na mshikamano. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini JK atoa neno fedha za bajeti. Huyo ni Jakaya Mrisho Kikwete atoa neno fedha za bajeti, ashauri matumizi yenye tija, asema asisitiza mazingira bora ya uwekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini TAMWA yawapa msimamo waathirika wa rushwa ngono. Lakini Bashungwa atoa maagizo TANROADS usanifu wa barabara. Huyo ni Bashungwa atoa maagizo TANROADS usanifu Wa barabara. Mvua kubwa kunyesha siku 4 mfululizo. Hiyo ni habari inayosema mvua kubwa kunyesha siku 4 mfululizo. Hiyo ni habari kurasa mbele wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti Tanzania Leo linaandika sababu tatu kichapo cha Stars, kocha Amrouche afunguka. Sababu tatu kichapo cha Stars, kocha Amrouche afunguka. Jezi mpya za Simba zaibua hoja. Jezi mpya za Simba zaibua hoja. Jezi mpya ya Yanga nayo usipime. Hiyo ni jezi mpya ya Yanga Sport Club nayo usipime. Yanga ipo full nondo zidi ya Belouizdad. Yanga ipo full nondo zidi ya Belouizdad. Lakini kimataifa, Messi ashukuru kutotokea maafa makubwa. Kimataifa, Messi ashukuru kutotokea maafa makubwa. Lakini LeBron aweka historia mpya NBA. Huyu ni LeBron James, mchezaji wa kikapu, aweka historia mpya NBA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenye linaanza na habari ukurasa wa mbele inasema wadaiwa sugu TBA kuondolewa kwa lazima Desemba mosi. Wadaiwa sugu TBA kuondolewa Desemba mosi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Dr. Biteko, viongozi wa dini msichoke kuwaunganisha watu. Huyu ni makamu waziri mkuu asema viongozi wa dini msichoke kuwaunganisha watu. Atoa wito kujenga taifa kwenye umoja, upendo, mshikamano. Asema serikali inajitathmini mchango mkubwa unaotolewa. Serikali inathamini mchango mkubwa unaotolewa na viongozi wa dini, lakini asema viongozi wa dini msichoke kuwaunganisha watu. Lakini kuna habari inayosema zinaenda kupaisha uchumi wa Tanzania. Ziara za Rais Samia zinaenda kupaisha uchumi wa Tanzania. Waziri Mkuu atua Songwe kwa ziara ya kikazi. Huyo ni Kassim Majaliwa atua Songwe kwa ziara ya kikazi. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, inaanza na habari inayosema Tanzania mwenyeji tamasha la dunia, watu wenye usikivu hafifu. Tanzania ni mwenyeji tamasha la dunia, watu wenye usikivu hafifu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini bado kuna habari kimataifa, asema Sanogo afichua ya Arsenal. Huyu ni Sanogo afichua ya Arsenal. Lakini huku Lionel Scaloni ajiuzuru. Lionel Scaloni ajiuzuru. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za mbele linaandika TBA kufukuza na kushtaki wadaiwa sugu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini viongozi sita ushirika mbaroni ubadhirifu. Viongozi sita ushirika mbaroni ubadhirifu. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Hiyo ni ubadhirifu wa shilingi bilioni 1.2. Lakini TAMISEMI waonya MRC kusubiri fedha za vyoo. TAMISEMI waonya MRC kusubiri fedha za vyoo. Serikali ya nadi leseni 441 madini ya kimkakati. Majaliwa atoa agizo mikopo ya 10%. TMA yahadharisha mvua kubwa mikoa 6 na Zanzibar ikiwemo. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema JK asifu usikivu wa Rais Samia. Huyu ni Jakaya Mrisho Kikwete asifu usikivu wa Samia, asema umejenga imani kwa wawekezaji wengi wanaotaka kuja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Stars ina nafasi kufuzu. Stars ina nafasi kufuzu. Geita Gold yaifunga JKT Tanzania. Gamondi matumaini kibao. Lakini kwenye burudani, Harmonize kuacha albamu mbili, kuachia albamu mbili mwaka huu. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 21. Lakini tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenyewe kuna habari kubwa linaandika TCAA yatakiwa kukamilisha miradi kwa wakati. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Dr. Biteko, Rais Samia anathamini viongozi wa dini. Huyu ni makamu waziri mkuu Dr. Biteko asema Rais Samia anathamini viongozi wa dini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Awataka viongozi wa dini wasichoke kuwaunganisha watu. Asema serikali inatambua mchango wako unaotolewa na viongozi wa dini. Awataka kuunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha amani inadumishwa. Lakini mwenyekiti wa CPCT asema wanathamini jitihada zinazofanywa na Rais Samia na ni katika kuhakikisha demokrasia, utawala bora na amani idumishwe. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini EWURA yawajengea uwezo waandishi wa habari Tabora kuhusu kazi zake. EWURA yawajengea uwezo waandishi wa habari Tabora kuhusu kazi zake. Mfugo hifadhi ya Ruaha yatajwa kuua utalii kusini. Mifugo hifadhi ya Ruaha yatajwa kuua utalii kusini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo gazeti la Wamachinga linaandika hizi ndizo jezi za Yanga makundi ligi ya mabingwa. Hizi ndizo jezi za Yanga makundi Ligi ya mabingwa. Lakini kocha mpya Simba kupewa faili la Robertinho. Kocha mpya Simba kupewa faili la Robertinho. Kagera Sugar yaambulia sare tu kwa KMC Kaitaba. Kagera Sugar yaambulia sare tu kwa KMC Kaitaba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika kamati ya ukaguzi wa koshwa na kasi ya ujenzi wa daraja la Magufuli. Kamati ya ukaguzi ya koshwa na kasi ya ujenzi wa daraja la Magufuli. Kikwete aonya serikali kupuuza ushauri. Lakini Dr. Biteko, viongozi wa dini msichoke kuwaunganisha watu. Hiyo ni habari inajirudia kwa kina kwenye magazeti mengi nchini Tanzania. Lakini Kianzile awakumbusha TCAA kukamilisha miradi kwa wakati. Na kwenye michezo gazeti lako la Mwanahabari linaandika Simba yatambulisha jezi za makundi ligi ya mabingwa. Geita Gold ya ikanyaga JKT Tanzania 1-0 Nyankumbu. Geita Gold ya ikanyaga JKT Tanzania 1-0 Nyankumbu. Azam FC kukipiga na Mtibwa kesho. Azam FC kukipigwa na Mtibwa kesho. Hiyo habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani, na lenyewe kwenye habari kubwa inaandika Simba ya ibipu Yanga kwa Maxi. Simba ya ibipu Yanga kwa Maxi. Klabu yake yawekewa fungu la maana, wapiga simu Yanga fasta. Lakini Simba unyama unarudi. Simba unyama unarudi. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwenye gofu Tanzania Gofu Open Arusha, walichoteta Bajana na Amrabat. Nini walichoongea Sospeter Bajana na Amrabat? Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Dira, kwenye gazeti la Dira na lenyewe kwenye kurasa mbele inaandika EWURA ya wafunda waandishi wa habari Tabora, leseni 441 za madini zatafutiwa ufadhili Uingereza. Biteko wateta na viongozi wa dini. Kampuni ya Kizawa ukarabati meli kwa viwango ziwa Victoria na Tanganyika. JK kuongoza mapambano dhidi ya saratani. Huyo ni Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini kwenye michezo gazeti la Dira linaandika KMC yatoka suluhu 1-1 Kagera na Kagera Sugar. Simba Yanga wazindua jezi mpya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Lakini ni weekend ya mapacha wa Kariakoo. Yanga wapo ugenini kesho, Simba wapo Jumamosi nyumbani Lupaso. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Dira ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.